Mama, kimekukuta nini? Mama! Kiepe! Melissa! Mama nini? Basi twende ndani mama. Wa Kiepe!
Chilemoke, Chilemoke.
It's me again, Mr. Burudani. How are you?
Fine.
Okay, talking about
Yaani bora hata nilivyoonana na wewe hapa. Maana nimetoka huko kwenu sikumkuta hata mtu. Alafu mimi nilikuwa na shida na Doris. Je, unaweza ukajua labda wapi alipo, alivyoondoka labda alikuaga?
Nehi Kajoli pia kakahe. Mimi sijui. Kwanza mimi ni gentleman. Habari za wanawake wanawake peleke huko mbali. Habari za Doris sijui.
Sawa.
Okay, don't go away. Nenda.
Niondoke ili nichote unyayo.
We uongo. Akuchote nani unyayo? Eti unyayo. Akuchote nani unyayo? Wakati wewe mwenyewe hapo umeshaga alogwa. Yaani umeshaga apigwa juju, yani hapo jielewi. Ni maiti anayetembea. Hebu nenda zako. Nenda, changamka. Ah, wanawake wana kazi. Wakulomea umagi. Shenzi. Yaani ungejua sasa ni kwa nini nakwambia uondoke. Nilikuwa nataka uondoke pa. Niangalie uno lenye sketi. Yaani wazazi wako walikaa. Wawili wakitana wakuu wa anga. Miungu wa miungu wakajadili tutengeneze mfinyanzi wenye udongo gani hapa duniani. Pa! Odoo yapo. Mtoto na minyama minyama. Black Mamba, mtoto mashallah ana T tatu. Sio T tatu, T tatu. Hajakaa sawa pa. Changogo yapo. Mtoto white, white Maria. Mungu alichomjalia sasa. Akampa kajicho fulani hivi. Alikuangalia kama anakuangalia, alikuonyesha kama anakukonyeza.
Ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Ah, uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Ah, uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui.
Kipunje mdogo wangu, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeenda salama na nimerudi salama. Ila bwana bibi hakuwa katika hali mbaya kama tulivyofikiria, kwa sababu dada amekuja hapa na kunikurupua niende kule, nikahisi kwamba yuko vibaya sana, lakini kiukweli bibi yuko poa. Ila sasa mdogo wangu, kuna msichana nimemuona hapa anaingia na kutoka, sijamuuliza chochote wala sijazungumza naye chochote. Nimeona nikuulize wewe mwenyeji, huyo ni nani?
Hiyo spapi ililetwa na sisteri hapa. Kwa sababu ulivyoenda town sisteri akajua kwamba utachukua muda mrefu. Na mimi ukizingatia hapa niko peke yangu. Kwa hiyo akaona alete hiyo spapi hapa ije isaidie mazingira mengine ya kazi. Sema analocha tu.
Kulocha ndo kufanya nini au anafanya nini sasa?
Naona ananiletea mitego mitego yake ya kidwanzi, alafu mitego kama hizo simaindishi.
Sasa wewe mdogo wangu, 20 yako ya kwanza umetumia hivyo hivyo, hii ni 20 yako ya pili, lakini bado hujiongezi. Hata wewe mtu akikuletea mitego unawaza nini?
Kwa hiyo nifungue wide.
Ikiwezekana piga hata shoti baba.
Ah, sasa ndio mimi sikupingi, bali mimi natega wide yangu alafu shoti tunajua tunapiga vipi.
Alo.
Ash, ndo venye
Haya, mimi naenda zangu ndani.
baridi.
Samahani shemeji, naomba nikuulize, Maana wakati ule uliniacha kwenye sintofahamu baada ya kusema kuwa kila mtu anamtua.
Hivi hapo usichonielewa ni nini? Au usichonielewa hapo ni kitu gani? Eh? Mbona unapenda kujifanya kama mtoto?
Nimekuuliza swali nikihitaji majibu na sio kunipatia mafumbo. Hapo ndo unazidi kunichanganya kabisa.
Na kingine, huyo mtu ambaye upo naye, yeye pia ana mtu wake. Na sio mtu wake tu. Odo ni mke wa mtu. Kwa hiyo kama umenikataa mimi kwa sababu ya Odo, basi imekula kwako. Na kingine, nyinyi wanaume mna nini? Unapopendwa upapendi, usipopendwa ndo unapangangania. Na nini?
Yaani unamaanisha Odo mpenzi wangu mimi ana mwanaume mwingine tena wa ndoa? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Odo ni wa kwangu peke yangu. Najua wewe unaongea hivyo kwa sababu unanihitaji, lakini nikwambie kitu, usitegemee hata siku moja kuwa mimi na Odo tutakuja kuachana.
Yaani mwanamume jamani, nifanye nini? Mbona unataka kunielewa?
Siku zote maisha ya kablini huwa yana simulizi kubwa sana, lakini hatuwezi kuyafanyia hukumu kwa sababu hakuna aliyewahi kuja na ushahidi. Na hapo kilichobakia ni imani yako tu. Ikikutuma ndivyo fanya, ikikutuma sivyo uache. Na inachotakiwa ni kujibidiisha kwenye kufanya kazi. Usitegemee kabisa serikali itakuletea kipato mikononi mwako. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na ni bora ukaishi kwenye kijiji cha watumwa kuliko kijiji cha wazandiki, maana wana ufyontogolo sana. Tena ufyonto uona waletaje mazoea? Yaani kila tu mtu anasimamisha gari lake unataka lift, we mguu wako una pancha. Mimi ndio maana sitaki mazoea kabisa. Tena sitaki mazoea.
Tazama wanavyoishi, kama ni machizi hawa watopona, wakiambiwa wasikii, tuwaombe labda Mungu atazame hawa. Walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mengwa. Kuna fimbo ya ajabu.
Kipunje, mambo
Shega vipi?
safi. Yaani afadhali hata nimekuona. Mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Kipunje, mimi naomba unisamehe. Yaliyopita si ndwele, naomba tugange yajayo. Mimi mwenzako bado nakupenda.
Wewe kindegejo nisikia. Mimi kama kuforget nisha forget kitambo sana. Sema hicho unachokitaka wewe hakiwezi kutokea. Mimi mchizi nilibelieve afu nikastendia mazingira yote ili hapo wewe ushichikopa, lakini wakachukulia poka ndio kutokana na mshamba tu kijijini. Alafu mimi sasa hivi sifagilii utumbo.
Lakini kumbuka sisi ni binadamu. Nilichokifanya mimi hata na wewe pia unaweza ukafanya. Mimi nilikuwa tunaomba,
Wewe tula kwanza. Kuna mada nyingine au ndio hiyo hiyo?
mimi sina lingine ila naomba unielewe, mimi bado nakupenda sana. Kipunje.
Wewe utumbo, usipime maji ya mto kwa mguu, utakukanyaga.
Kipunje! Kipipi! We Kipipi!
Karibu.
Asante. Hey!
Niambie udogo wangu.
Nimekuletea hela mchezo mwenzangu. Nisije nikailaza na hivyo watu wameshaanza kutoka nijia juu, maana Kipipi nakujua. Vikikupanda.
Yaani Odo, unavyofikiria mimi kila mtu tu namchamba bila sababu. Yaani mimi ukiona mpaka mtu namchamba, huyo kanichokoza. Alafu kuni swala la mchezo nije nikuchambe bila sababu. Aka, mchezo ni yali ya mtu. Utacheza. Ukishindwa unarudishiwa hela yako mwishoni, watu wakishafanyaje wakishapokea. Ila ukishaila hela ya watu, alafu wewe zamu yako watu wataki wapokee, unajifanya una. Asho gangu kitakulamba. Nitakufuata nyumbani kwako asubuhi. Hata kuku hujafungulia.
Sitaki maneno mengi. Ngoja nikupe hela.
Acha wewe. Ah! Sajiri, eh? Sawa.
Ehe, mpaka sasa hivi tuko watu wangapi?
Tumefika watu 19. Ila Odo, nilikuwa na ushauri kwa nyinyi. Kwa nini tusingefanya mpango tukapiga harambee harambee watu wakatimia hata 50, ili mtu kwenye kupokea akapokea shilingi 50,000 kamili? Maana sasa hivi hela ni ndogo, matumizi mengi. Bora kidogo 50,000 kidogo afadhali kuliko 19,000 shogangu.
Kweli umeongea pointi. Maana kiela chenyewe iko kikiwa kidogo tu, matumizi sasa hivi hata huwezi kumaliza shida zako, ile ishaisha.
Huko ulikotoka hujaonana na Simigo wangu?
Simigo ndo nani?
Simigo si mume wangu mbwembwe.
Mimi hata sijakutana na shemeji mwenzangu. Sasa unamtafuta wa nini? Na hii ndio mida ya wanaume kwenda kufanya kazi. Sasa hivi itakuwa kazini.
Shogangu, nguo alioniachia ndani, harufu imeshaanza kuisha. Na mimi kama unavyonijua, sasa hivi naishi kutokana na jasho. Yaani mimi naishi kwa ajili ya jasho la mume wangu kunusa. Nikazani umeonana naye huko ili nimfuatilie, hanipe lile t-shirt lake. Na imani sasa hivi itakuwa limeloa jasho tik tik ninuse ili nimpe ile ambayo limeshaisha harufu shogangu. Maana sasa hivi ndio naishi kwa ajili ya harufu. Ha!
Kwa hiyo bado na mambo yale yale ya harufu.
Shogangu, nitaishi kwa ajili ya nini mimi? Sasa hivi naishi kwa ajili ya harufu, jasho la mume wangu. Si unanielewa ndugu yangu? Ndio maana nanenepa. Jasho linanenepesha mtoto wa watu. Sina tamaa.
Haya bwana.
Haya sawa, utamsalimia mume wako Jalale. Kumbe umekimbiwa. Samahani udugu wangu. Sijakanikanda nilikandaga huyo.
Nimekuomba tuje tuongee huku wifi yangu mtarajiwa, na ni kuhusu swala lako. Vipi, umefikia wapi?
Mimi swala langu nilipofikia ni pazuri tu, tena kuna matarajio.
Ah, sawa. Mimi wakati nimerudi nimezungumza na Kipunji, lakini nikajidai sifahamu chochote. Lakini hapo mwanzo dada alishanifahamisha, yaani nilivyoondoka dada hakuniambia chochote, ila nilivyorudi akaniambia ukweli. Maana alijua akiniambia mwanzo bana, mimi na Kipunji tuko karibu sana, halisi naweza nikamshtua. Kwa hiyo sasa mimi nimezungumza naye nikajifanya sijui chochote kinachoendelea na nikagusia swala lako. Kwa hiyo nachokuomba wewe umtengeneze na umweke kwenye mfumo na mstari ulionyooka ambao sisi tunautaka.
Kuhusu hilo wewe usijali, maana hata dada yako mpaka ananipa hii kazi anajua kwamba sinaga kazi mbovu, na nipo tayari kubeba hata mimba ili niweze kukamilisha kazi hii.
Kweli unaonekana huna kazi mbovu. Uko tayari kubeba hata mimba? Vizuri. Sasa mimi nitakuwa upande wako, lakini nitajifanya mbele ya macho yake nipo pamoja na yeye ili asishtukie mchezo wetu.
Sawa, hamna shida.
Haya, ifi yangu mzuri mzuri.
Nimekuita hapa kwa sababu unavyoniona hapa, muda mfupi nimekumbwa na tukio. Nilienda kwa kile kisokolo kwinyo kile kinachojiita mganga. Nimefika pale kwake, kakanivizia bwana, kakanipiga kombola hilo ambalo sijawahi kuliona. Sasa nikaona kwa hili lililotokea siwezi kufanya peke yangu, lazima nishirikiane na wewe, mshirika mwenzangu. Nataka tufanye jambo.
Sawa, nimekuelewa. Kilichokukuta wewe ndio kilichonikuta mimi. Na mimi nimepigwa bonge la kombora kwenye tembea tembea yangu, nikakutana na yule mtoto wa mzee asotajwa, nikajaribu kumpiga kombora, nilipigwa na kitu kizito mpaka chini, najisikia nimeangukia kiuno.
Sasa kama limekukuta wewe kama ambalo limenikuta mimi, tunachukua uamuzi gani?
Mimi uamuzi wangu ni kama uliofikiria wewe mwenzangu.
Sawa, vyema kabisa.
Nadhani tufanye kitu kimoja. Tuanze na tukio lako wewe tukalipiza mashambulizi, kisha tuje la kwangu. Na kwenye haya mashambulizi tunatakiwa tutumie kifaa chako wewe mwenyewe. Dawa yao ni kuwanyonga tu. Huna huruma hapa. Haraka sana.
Haina muda ya kuchelewa. Tupeleke mashambulizi haraka sana.
Lazima limkute jambo la maana huko. Kisokolo kwinyo huyo. Sasa likimalizika la kwako, tunakuja la kwangu. Langu litakuwa kubwa zaidi, ni kufyeka tu.
Sawa, nakuaminia.
Mimi Manembo nitakamilisha jambo langu na huyu mshirika mwenzangu. Mimi ninanyonga visokolo kwinyo hawa na yule mzee midevu. Lambwi so lambwi so lambwi.
Yaani Shakira alichonifanyia kipipi leo anajua yeye na Mungu wake.
Kufanya nini tena? Mpaka umekuwa mnyonge. Hebu niambie shida nini?
Wewe acha. Yeye wakuja kwetu akunisuta mimi na kunipaka majivu. Eti si familia yetu tukitaka kusutwa lazima tupake majivu. Kaja akanipaka majivu we. Wewe acha.
Sio kwa ubaya. Kwa hiyo ikawaje?
Wewe acha tu. Kumbe yale mambo mwenzangu bado alikuwa nayo. Kwa hiyo kanisuta we na majivu yake kamaliza. Afu ananiambiaje? Haya sasa nishamaliza dukuduku langu. Kakusanya hela za mchezo niko tayari kupokea ukijumbe. Nyie yule.
Sasa usitumie hasira. Upitie hela za mchezo umpelekee. Kwa sababu kuna wengine tu kama mwanzo shaanza. Kwa hiyo ukitumia hasira itakuwa mambo mengine hayo.
Mimi kwake siwezi kwenda. Hao wote wanataka kucheza mchezo. Labda tuitane wote tukutane pale kwake. Kila mtu apeleke kwa wakati wake. Ila mimi peke yangu siwezi kwenda Shakira, sikufichi.
Unaona jinsi unavyoumia wewe, hata yeye pia kipindi kile aliumia vile vile. Kwa hiyo wewe fanya kama ameisha. Isiwe shida, mimi nitampata udoa na watu wengine. Nitamwambia kila mtu apeleke kwa wakati wake. Usio na wasiwasi.
Mimi nimekuelewa. Yaani alichonifanyia mimi wa kushindana masweta hivi kweli?
Basi na wewe ugua pole. Unavunung'unika.
Unanicheka?
Usikucheke.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge ba.
Maskini, maskini, maskini.
Hey, haya tena mapya. Na huyu kimemkuta nini?
Yaani mwenyewe hapo sielewi. Maana nimesikia tu kayewe oye oye. Nikaamua nije chapu. Sasa nakuja nakukuta kaba mdogo kameanguka hapa chini. Au labda walikwenda huko na Kabi Yasmini wameabaganya sehemu. Maana Kabi Yasmini kaliangukia hapa hapa na kenye kalikutana na kitu kizito. Umeona? Na kaba mdogo hivyo hivyo tena.
Lakini bado kazima kanapumua aka.
Na akajakata moto. Labda ngoja nikaamshe seti. Shika. Au ngoja. Ba mdogo Obi.
Afande, mwenyewe siuzi, mwenyewe nauziwa.
Ngoja familia hapa.
Haya, kimekukuta nini?
Kwani niko wapi hapa?
Yaani unaulizwa kimekukuta nini ili tukusaidie, unatuuliza tena sisi uko wapi? Kwani upo sokoni hapa au? Ah, nyumba ina kero hii.
Naomba sigara hapo.
Kumekucha.
Kumekucha. Nyumbani maji ya kunywa.
Tupeni maji ya kunywa. Sio? Mimi naona kaka na wengi tukaingize ndani.
Mapanga, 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 mapanga.
Ngoja sasa.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale